Kule sikuweza kulisema ni swala la kuwepo kwa viongozi na watendaji wa serikali katika ngazi za maamuzi ambao sio raia wa Tanzania. Kunachangia kwa sehemu kubwa kukosekana kwa uadilifu, uzalendo na kuchochea ubadhirifu wa fedha za umma. Na kwa kuwa taarifa iliyotolewa na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama CDF Jenerali Jacob John Mkunda bado haijafanyiwa kazi na taarifa kutolewa kwa umma, na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufuatilia na kuwataja kwa majina na nyadhifa zao viongozi na watendaji wa serikali ambao sio raia wa nchi hii, na kwa kuzingatia mamlaka zinazohusika kutengua uteuzi na kuwaondoa wahamiaji hao haramu katika ofisi za umma. Narudia kusema kwamba mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama CDF Jenerali Jacob John Mkunda alitutolea taarifa kwamba kuna baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali ambao wengine ni wakubwa na wako kwenye taasisi za viwango vya maamuzi makubwa ya nchi, lakini sio raia wa Tanzania. Na mtu asipokuwa raia hawezi kuwa na uchungu na nchi hiyo, kwa sababu yeye anakuwa ni mtu tu wa kuja. Kwa hiyo hawezi kufili moyoni mwake, hata kama ni ubadhirifu wa aina gani, hata kama atawaonea wananchi wa nchi hiyo kwa namna gani, haiwezi kumtachi moyoni mwake, kwa sababu si taifa lake na wala sio yeye, hajali na anajua siku moja yeye atarudi nchini kwake. Sasa lakini ripoti hii bado haijafanyiwa kazi na taarifa kutolewa kwenye umma. Ninashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufuatilia na kuwataja kwa majina na nyadhifa zao viongozi na watendaji wa serikali ambao sio raia wa nchi hii, na kuziagiza mamlaka zinazohusika kutengua uteuzi wao na kuwaondoa wahamiaji hao haramu katika ofisi za umma. Mwisho nimalizie kwa kuishukuru sana Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ikiongozwa na Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu, kwa kuwaalika Watanzania kutoa maoni kuhusu kuboreshaji wa mfumo wa kodi nchini. Na mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, ni miongoni mwa Watanzania nilioitikia wito huo ambao nimetoa ushauri na maoni yangu. Nami niwatakie kila la heri tume katika jukumu hili kubwa, kwani wahenga walisema ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Asanteni sana na nyinyi mliokuja kunisikiliza katika hii session.